Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Dramatical win, ushindi wa maajabu, super sub, sabu iliyofanywa na head coach wa Yanga Mohamed Nasruddin Ali Nabi imeclick. Yacouba na Waziri Junior wameingia na magoli yao. Tabasamu mwanana, tabasamu mwa wananchi mwa uwanja unalipuka kwa furaha. Nasruddin anamkumbatia Salihina Mjenga kwamba bro, umenipa tabu, nimeteseka. Amset aliyechoma misumari miwili haelewi nini kimetokea. Feisal Abdallah anapongezana na vijana wa Mwadui ambao walipambana sana kumng'ang'ania muoshaji Yanga kama maiti, lakini mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Kila mtu ana furaha hapa. Ushindi kama huu ni mtamu bro. Mabibi na mabwana, tazama Yacouba alimuona mzee Turbo TK Master, alipiga pasi elekezi, pasi moja hivi ambayo usipowatambua wachezaji kama mgeni unaweza ukasema ni Old Trafford England pale, au ni Allianz Arena pale jijini Munich. Kumbe tuko Dar es Salaam. Mwamba wa CCM Kirumba anaonyesha umwamba ndani ya Benjamin Mkapa akifunga bao la ushindi, bao la kuwapa raha. Macho anataka kumtoka akifurahia, watu wanalia kwa furaha hapa. Waziri Junior ndio shujaa. Wow. Wow. Hii ndio maajabu ya football. Musa Mbisa huko chini haelewi atokee wapi. Kaseka naambia kaka, sindano imeingia. Anayekucheka leo atakushangilia kesho. Selfie zinahusika. Faruku naye anasema njoo hapa. Hapa ni mambo ya kupiga selfie. Uwanja huko burudani kwa wananchi. Dar es Salaam ni ya kijani, Dar es Salaam ni ya njano. Mashabiki hawaelewi, walie wafurahi, walie wacheke. Bisa ameinama, lile taulo lina siri nyingi kweli kweli pale. Unaweza kusema anajifuta jasho au machozi au hataki watu wamuone, lakini faambia bro, hii ni football. Wanasema ijawa mwisho mpaka uwe mwisho. Dakika 3 2 zinaweza zikabadili kila kitu. Kazi kubwa ambayo imefanyika kwa Mwadui, mambo yamevurugika. Feisal Abdallah amekuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo huu wa leo. Rasa za goalkeeper zinasisimka kwa uchungu kweli kweli. Crispin Auli yuko pale kwa ajili ya mahojiano katika mechi ambayo Yanga ameshinda kimaajabu Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Naam, wanasema wa mbili wa mbili kati wa vai moja, kama ipo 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 tu, ndio kilichotokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Watu wanaosema biashara imekwisha, biashara bado, bado asubuhi, mbio za ubingwa bado zipo pale pale. Young Africans wamepindua meza, kwa maana kwamba watu wengi walikuwa wanajua tayari mechi imekwisha, Mwadui wanamng'ang'ania, kwa maana maiti anamng'ang'ania mwoshaji, lakini kile ambacho kimetokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kimewashangaza wengi. Ndani ya dakika 2 Yanga amefanikiwa kupindua matokeo. Naye Jackson Shija, yeye ni nahodha kwa upande wa timu ya Mwadui. Wapi mmekwama? Mlikuwa tayari mmeandikisha alama 3.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mchezo ulikuwa mzuri, lakini pia nishukuru timu yangu kwa umoja na ushirikiano walioweza kuonyesha. Mimi niweze kuwashukuru Young Africa kwa sababu kwanza ni timu kubwa, timu kongwe, wameweza kupambana hizo dakika 2, dakika 4 zilizoongezwa, wameweza kupata magoli yote mawili. Timu yangu kiukweli tulishindwa kuzuia, lakini ni makosa tu ambayo madogo madogo yamefanyika na wameweza kutuadhibu.
Pengine mngeanza tangu mwanzo katika pira mlioonyesha leo hii, msingekuwa katika hali hii ambayo mmetoka kwenye daraja mnakwenda daraja la kwanza bwana.
Ni kweli, lakini yote kwa yote tumeshakwama, tutaenda kujipanga upya kwa ajili ya kurudi kwenye daraja kubwa.
Pengine mtamalizia vizuri sasa mechi zilizobaki kwa mwenendo huu, na nyinyi mkipigana wengine timu imeshuka, lakini nyinyi mkasalia kwenye ligi kama wachezaji.
Kiukweli inashuka timu lakini sio wachezaji. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kwa hizi mechi mbili zilizobaki, mechi dhidi ya Coast na mechi dhidi ya Polisi. Tutapambana na imani watakaoonekana wataenda kwenye timu zilizo bora, na wale watakaoendelea kubaki na timu basi tutaendelea kuonana katika daraja ya kwanza, na wale watakaoenda kuonekana VPL.
Shukrani sana.
Shukrani.
Naam, huyo ni nahodha kwa upande wa timu ya Mwadui FC Jackson Shiga akizungumza ya kwake na kwamba yeye binafsi ameahidi kubakia katika ligi. Na ninaye kwa upande wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, pengine atuambie ilikuwaje dakika za mwisho ndo mkafufuka.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi kama ule. Mechi ilikuwa ngumu tena ngumu kweli kweli. Lakini tunashukuru tuweza kupata pointi kama hizi, pointi tatu basi ndio kikubwa.
Hebu tuambie nini ambacho kiliwakwamisha? Mliwachukulia poa Mwadui ama mlikuwa na kujiamini kuliko pitiliza, overconfidence?
Tuseme labda tulikuwa na kujiamini zaidi, lakini hatuwezi kuwadharau, maana timu wote ni wanaume, sura za mpira tafuta matokeo. Kilichotukosa kipindi cha kwanza kukosa sana magoli ya wazi tumeweza kutuwasili, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa kwetu, tumeweza kupata pointi tatu.
Nini ambacho kinafuata mbele yenu? Maana tayari baada ya hapa mnakwenda Tabora pale, mnaahidi nini mashabiki wakati huu bado mkiwa katika mbio za ubingwa?
Ligi bado. Natumia mashabiki, ligi bado. Kila tunapokwenda waweze kuwepo kwa wingi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, Bakari Nondo Mwamnyeto huyo nahodha kwa upande wa timu ya Yanga. Tunaye hapa mmoja wa wachezaji ambao wameweza kufanya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri. Pengine Waziri Junior, tuambie hali ya mchezo ilikuwaje na wakati mko nje kule nini ambacho mlikuwa mnakiona? Maana Mwadui alionekana kama wanataka kumng'ang'ania muoshaji, maana maiti anataka kumng'ang'ania muoshaji.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama na kupata ushindi. Siku zote timu ambayo inakuwa haina cha kupoteza inakuwaga ni ngumu sana, kwa sababu hata tuliona Barcelona walivyocheza na timu iliyoshuka daraja Hispaniola, wanakuwa wanakaza sana kwa sababu hawana cha kupoteza. Kwa hiyo sisi tuliingia kama kwa kujiamini sana, kwa kujua kwamba wenzetu Mwadui wako wanakuja like kuenjoy, lakini kwenye mpira kila kitu lazima ujue nani adui yako anataka nini. Lakini wakati tupo nje tulikuwa tunajadili kwamba lazima tupush sana mbele, kwa sababu na sisi hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo lazima tushinde ili tuweze kujihakikishia nafasi mbili za juu.
Kifuatacho ni Tabora kule dhidi ya timu ya Biashara katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Unawaambia nini wana Yanga?
Wanayanga wajitokeze kwa wingi kwa sababu sisi tunataka tuchukue FA Cup na hii ni aim yetu kubwa kwa wachezaji na benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Kwa hiyo msimu huu hatutaki kutoka kama watu wengi wanavyojua. Sisi tunataka mimi napenda kuvaa medali, kwa hiyo lazima nivae medali msimu huu.
Shukrani sana.
Asante.
Ni Waziri Junior huyo mchezaji wa Young Africans, mchezaji amekuwa na bahati kweli kweli inapofika kipindi kigumu ndani ya Young Africans. Na mimi ni sina la ziada kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa nirejeshe matangazo kwa ajili ya kufunga kwake Baraka Adson Mpenja.
Shukrani sana Waziri Junior akifanya kazi nzuri sana kama ilivyokuwa Yacouba Sogne, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezo ambao umemalizika kimaajabu kweli kweli katika dimba hili. Mashuti ambayo amelenga lango ni 10-2, yale ambayo alikwenda nje ya lango ni 6-4, kona 15-2, fouls 5-15, offside 6-0. Kadi za njano 4 kwa Mwadui. Yanga hawajapata kadi yoyote ya njano, hakuna kadi nyekundu. Miliki wa soka ama kabumbu asilimia 69 kwa Yanga, 31 kwa Mwadui FC. Uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, VPL, Yanga 3 Mwadui 2. Ushindi wa maajabu, ushindi ambao spana zimepigwa kweli kweli katika dakika mbili za mwisho. Mimi sina la ziada, naitwa Baraka Mpenja, bye bye.